Karibu katika huduma hii ya neno la Mungu inayokujia kwako kila siku asubuhi, Jumatatu hadi Ijumaa. Mimi ninayezungumza nawe ni Reverend Morris Mapundi, nikizungumza kutoka Sekei, Arusha. Ndugu yangu, ninalo tumaini kubwa ya kwamba umeamka salama asubuhi ya leo na huduma hii ya neno la Mungu imekuwa ni msaada mkubwa kwako. Hivyo leo tunaendelea na sehemu yetu ya 4 ya somo lenye kichwa kinachoeleza nguvu ya uponyaji iliyo katika habari za Yesu. Nguvu ya uponyaji iliyo katika habari za Yesu. Nikusihi tena kabla sijaendelea na somo ya kwamba mara baada ya kusikiliza ujumbe huu wa neno la Mungu, usiache kushirikiana na ndugu na jamaa ambao unaweza kushirikiana nao. Watumie watu wawili, watatu au zaidi kadri unavyoweza na kadri upatavyo nafasi. Usiache kuwatumia watu ili kila mmoja asikie habari za Yesu zimsaidie kupatiwa uponyaji kwenye maisha yake. Usijali dini ya mtu wala dhehebu wala hali yake ya kiroho alionayo. Hatujui Mungu atamuokoa kuwa nani kesho. Hivyo usiache kuwatumia watu wa namna mbalimbali. Basi leo tunaendelea na Injili ya Marko sura ile ya 5. Leo tutakuwa tukiangalia aya ya 27 na 28. Aya 27 na 28. Tumekwisha jifunza aya 25 na 26. Leo tunaangalia aya mbili ya 27 na 28. Katika aya hizo kuna mambo ya muhimu na ya msingi sana, na nafikiri hapo ndio kiini cha somo kilipokaa. Hapo ndio kiini cha somo kilipokaa. Hivyo nikusihi ndugu yangu utege sikio lako vizuri ili usikie Mungu anasema nini na wewe. Na kabla sijasoma aya hizo, basi na tuombe. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu na wa haki. Tunakukaribisha mioyoni mwetu. Tunakuomba Bwana utusaidie kuelewa kweli iliyo katika aya hizi mbili ambazo tutajifunza leo, kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Basi ndugu yangu, kama ilivyo kawaida, ili uelewe vizuri kwa mtiririko, nitaanza tena kusoma aya 25 ili tupate mtiririko mpaka aya 28. Sema, na mwanamke mmoja mwenye kutokwa damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Haya ndiyo maneno ambayo ninataka uyapokee leo asubuhi. Ndicho kitu ambacho Mungu amekuandalia ukipokee. Anasema aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Kwa hiyo mahangaiko yote na mateso yote ambayo tumejifunza katika aya 25 na aya 26 ambayo mama huyu ameyapitia yanakuja kubadilika tunapoambiwa aliposikia habari za Yesu. Sentensi hii inatufanya tuelewe kwamba mwanzo alikuwa hajasikia habari za Yesu. Alikuwa amesikia habari za madaktari na matabibu wengi, alisikia habari za kutoa mali na vitu alivyo navyo, ya kwamba inaweza kumsaidia kulipa madaktari na akapatiwa uponyaji. Lakini mambo hayo yote hayakumfaa hata kidogo, na hali ikazidi kuwa mbaya. Ila aya 27 tunapewa ufunguo mzuri sana ambao tunapaswa kuweka moyoni kwa namna ya pekee. Tunaambiwa aliposikia habari za Yesu. Hapo ndipo alipoanza kubadilisha maisha yake. Aliposikia habari za Yesu, alipita katikati ya mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Hatujui nini kilimsukuma kwenda kugusa vazi. Tunaambiwa tu maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Yeye mwenyewe anajisemea ndani. Yesu alikuwa hajui na hakufikiri kuifanya huduma ya namna hiyo. Huyu mama ndio anavuta nguvu kutoka kwenye moyo wa Yesu. Huyu mama ndio anavuta nguvu kutoka kwenye nafsi ya Yesu. Lakini yote haya yanakuja baada ya nini? Baada ya kusikia habari za Yesu. Ni kweli kwamba Yesu ndiye anaponya. Habari yenyewe Inaweza isiwe na uponyaji, lakini ina nguvu ya kukuinua moyo wako kuelekea uponyaji. Ina nguvu ya kukuinua kutoka mahali ulipolala kuelekea uponyaji. Kwa nini? Kwa sababu huyu mama alikuwa akielekea uharibifu. Kwanza alikimbilia kwa matabibu, wakamtesa. Kwa nini? Alisikia habari za wale matabibu. Na sisi tunasikia habari nyingi, tunazitafuta, tunazilipia, tunazigharimia mno. Wengine wanateswa na habari hizo, wanaumizwa na mambo mengi. Katika hayo yote, yawezekana hali imezidi kuwa mbaya, ila nataka nikuambie, utakaposikia habari za Yesu utajikuta mwenyewe tu unafanya maamuzi. Hakuna mtu atakusukuma. Yaani mwenyewe utainuka, utaomba, mwenyewe utaanza kunena maneno ya imani wewe mwenyewe. Hakuna mtu atakusukuma. Huyu mama hakuna mtu alimsukuma kuanza kupita katikati ya mkutano kwenda kugusa vazi. Yeye mwenyewe anajisemea moyoni ya kwamba nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Yeye mwenyewe. Kwa hiyo tujiulize, kuna nini katika kusikia habari za Yesu? Na kama hatusikii za Yesu, nini kinatokea kwenye maisha yetu? Ndio tunapata yale ambayo tumejifunza katika aya 26. Tutateswa kwa matabibu, tutapata shida na tusifae, hakuna kitu kitakachotufaa hata kidogo. Hali itazidi kuwa mbaya. Ila tutakaposikia habari za Yesu, tutajikuta tumefanya maamuzi sahihi ya kuponya maisha yetu, ya kuponya biashara zetu, ya kuponya watoto wetu, ya kuponya mahusiano tulionayo, ya kuponya kila kitu kwenye maisha yetu. Nini tunachotakiwa kukifanya ni kusikia habari za Yesu. Huyu mama aliposikia habari za Yesu, alipita katikati ya mkutano, akaenda akaligusa vazi, kwa maana mwenyewe anajisemea moyoni, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Kuna mambo ambayo tutaanza kuyaangalia kesho kutoka katika aya hizi mbili. Tutakuwa tukijibu swali, kwa nini kusikia kuna nguvu ya kuponya au kuharibu? Kwa sababu aya 26 mama alikuwa akisikia habari za matabibu, alafu hali ikazidi kuwa mbaya. Na hapa anaposikia habari za Yesu anapatiwa uponyaji. Kwa hiyo tutaona umuhimu wa kusikia, na uwe unasikia nini kikusaidie. Kwa sababu usiposikia habari za Yesu, kuna habari nyingine unazisikia. Je, hizo habari zina nguvu ya uponyaji au zinaweza kukudhoofisha ndani yako? Kwa hiyo kuanzia kesho tutaangalia habari za kusikia. Usikie nini? Nini usisikie? Na unawezaje kujitenga usivisikie hivyo vitu? Watu wengi wanakuja kusema na wewe. Vyombo vya habari leo tunaangalia. Tuko katika mfumo fulani hivi wa utandawazi ambao ukifungua huku unasikia hiki, ukifungua huku unasikia hiki. Kwa hiyo unaweza ukawa na mahangaiko mengi sana kwenye maisha. Usikose siku ya kesho tutakapoanza kujifunza habari za mambo muhimu ya kuyasikia na kusikia kuna nguvu gani kwenye maisha yetu. Tunapata madhara gani tunaposikia vitu vibaya na tunaposikia vitu vizuri. Huyu mama amepata matokeo mazuri aliposikia habari za Yesu, na alipata matokeo mabaya aliposikia habari za matabibu wengi ambao waliishia kumtesa. Kwa hiyo na sisi tuchunge nini tunasikia. Ni muhimu sana, ni muhimu sana kwa mtu yoyote. Mambo unayoyasikia ndiyo yanatengeneza maamuzi unayoyafanya. Hivyo nikusihi sana ndugu yangu, usikose kufuatilia somo hili kesho. Baraka ya Mungu iwe juu yako, na usiache kumtumia ndugu yako na rafiki yako. Asante sana.
Like, share na usubscribe katika chaneli hii, utapata mambo mazuri mengi.